Wakashindwa, wakaenda kuungana na macartel, wakaenda kuuza mambo ingine badala ya kupatiana mambo ya mbolea. So mimi nataka niwaeleze, hii Kenya tunaisongesha mbele, na hapa Meru, hii maneno yenu ya hapa, mimi nilikubaliana na huyu gavana, huyu Mutuma huyu. Yetu ya Meru hapa, hii hospitali iko chini sana. Wakulima, watu wa Meru hawapati mahali pazuri pa mambo ya matibabu, na tayari nimetuma wanajeshi na nimempatia shilingi milioni 500 tutengeneze hiyo hospitali iwe ni hospitali ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ile ingine nimebadilisha, ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo, lakini sasa tumebadilisha, tuweke SHA ambayo hata mama mboga ama mtu wa kawaida unaweza kujiandikisha na serikali ama SHA ikulipie bili yako ya hospitali. Ile NHIF ya zamani ilikuwa na watu milioni 7. Saa hizi hii SHA kwa miezi 8 peke yake, sasa tumesajili watu milioni 23, na SHA imelipa pesa shilingi bilioni 48 tayari kwa mahospitali zetu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana na afya isiwe haki ya watu matajiri na watu wako na uwezo. Afya iwe haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na uwezo ama hana uwezo. Meru hoye! Meru hoye! Hebu nione wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, tunaelewana? Hii Kenya ni kusukuma na mambo ya maendeleo. Fitina, porojo, siasa ya bure haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio sababu mimi nataka niwahakikishie, nitasimama kidete. Hawa majamaa hawa, nitawashughulikia asubuhi na mapema. These ones, hawa hakuna mahali wanaenda hawa. Mimi nawaambia ukweli. Sasa wewe, sikia wewe mtu ya Meru. Tunaelewana jameni? Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Oh, Ruto must go. Oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Hata nyinyi mkinipima hivi, watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. So, watu wa Meru, mimi nawahakikishia, tunataka tutembee pamoja, na mimi nitaunganisha hii Kenya mpaka iwe Kenya moja, kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia uwezo niwe kiongozi wa taifa hii, kura zenu na maombi yenu, na majukumu yangu ni kuhakikisha tunaunganisha Kenya na tunapanga mambo ya maendeleo, na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Mimi nitarudi hapa vile niliwaambia, ili tuweze kupanga mambo ya Meru, si ndio? Na mimi ni mtu ya Meru, si ndio? Mimi ni mtu ya Meru. Hata mimi nitakuwa na makao hapa. Wale wanaongea hivi hivi watado, watafanya nini? Mimi nikihama hapa Meru, kwani Meru si Kenya? Si Meru ni Kenya? Nasikia watu wengine wanatembeza propaganda ati, oh, ati William Ruto sasa amekuwa investor Meru. Mimi nikiwa investor Meru iko makosa? Iko makosa? Wakwende kabisa. Ama namna gani bwana? Si ndio? Tujenge Meru, tusijenge Meru? Si mnataka tujenge Meru? Mimi nikichangia kujenga Meru hii iko makosa? Sasa hiyo upuzi wakwende kadae kabisa. Tumeelewana, hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee, tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee.